Joy.
Yes.
Kidogo tu. Habari ya leo.
Nzuri.
Uko aje?
Niko salama kabisa.
Okay.
Eh.
Mi nataka tu nikushukuru for the support you have been giving me.
Eh.
Mambo ya chakula, pesa, unanijulia hali na Mungu akubariki. Na hiyo roho uzidi nayo, usaidie wengine pia.
Hizo ni vitu maina hata hufai kushukuru.
Walai.
Zinatoka kwa roho tu.
Ehe.
Eh.
So unajua another thing, na sisi kama wanaume kuna vitu tunaona before ifanyike.
Mhm. Mhm. Kuna mambo, kuna ubaya estate.
Si ubaya.
Mm.
Unajua usaidizi umekuwa ukinipatia, kuna kitu nataka kuniambia, lakini najua itakuchukua muda ndo niambie. So nataka tu I try to make it iende haraka sana. Ni kama unanitaka madam, si ndio? Because nikikupea time utaniambia by next year, na hiyo itakuwa too late.
Ngoja. Sasa nikuulize, no wonder soldiers mnaambiwangwa mko na akili ndogo. Ni watu kaa nyinyi mnaharibia wengine. Kukupea chakula inafanya uone na kutaka. Mi roho yangu ni ya kusaidia surely. Sasa okay, nitakutaka. We ni mwanaume, alafu utanisaidia na. Mi nakusaidia already. Alafu
Nilikuwa nafikiria
hizo vitu ndogo nakupea zinafanya uone na kutaka.
ni idea tu madam.
Idea gani? Hiyo akili yako ni ya wapi? Ama ni ya huko ushago?
So hauko nafikiria hivyo?
Sasa mbona nikutake? Mi nakusaidia hapa roho safi, alafu unaanza kufikiria mambo zako. Mi si wasichana wengine venye mnagonga.
Uko serious?
Na unacheka tu.
Madam, uko serious?
Tutaona nani atakuwa kwani na joke? Which part of me looks like laughing ama joking?
Pole pole basi. Madam, hiyo usaidizi ni mingi. Sasa unasaidia tu hivyo tu.
Naweza acha kukusaidia, usaidiwe na wenye watakutaka. Sasa mkipewa usaidizi kidogo usharukisha akili unatakwa. Usiposaidiwa wewe boss anajifanyanga sijui nini nini. Utakaa venye unakaanga sasa.
Madam. Hapo nataka.